Baby, when you whine and pause, you're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy. Extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy. I had to put my life on pause and follow you where you're going. And if I make you my business, I suffer no loss. 'Cause I'm in love and it's showing. No force can't separate. Baby, no law, keep me away. I take you on tour. Pretty baby, I give you something to live for. My girl, extra pressure, baby, when you whine and pause. You're killing the boy, of course. You're killing the boy, of course. You're killing the boy. Extra pressure, baby, when you whine and pause.
Gunia ukweli kwamba tumenirumia, ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, we unagabaya hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya utampataje mwamba umenifunika bure wakakaya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. Never, never, never fall in love. Always by my side. Always by my side.
Kinyesha leo siku ya sherehe, pale sherehe, wanangu huku
kuna sherehe, kuna sherehe, ni sherehe.
huku huku
Wewe dogo pita mbele.
Imetupa jawabu, usijiongope, bila elimu utafuba. Nenda mji wowote, kama hujasoma utafuba. Kwa kina Dangote wamepakua na chapa na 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 na. Walimu wapo wengi, hata shule zipo nyingi sana. Nyumba inaanza na msingi, hayo wengine yatakuchanganya.
Unaruhusiwa kutuza.
Soma tuturu tutu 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 tu soma.
Piga makofi kwa, piga makofi.
Makofi kwa waimbaji
Wako vizuri. Wako vizuri sana.
hao ni business girls.
Wanajiitaje hao?
Business girls.
Business girls. Hatujajua maana yake ni nini. Okay.
Tutaelewa tu, tutaelewa.
MC namba 1.
Naam.
Nielekeze.
Sasa tunamkaribisha watu wa gospel dance.
Yes, gospel dance. Wapo, wapo, wapo.
Nani anaweza badili kilio kuwa kicheko? Nani anaweza badili musiba kuwa sherehe? Nani anaweza badili huzuni kuwa furaha? Nani anaweza badili dharau kuwa heshima? Alimpa Sara mtoto, Hana akawa nao, akafanya njia kwa maji, wana wakapita ng'ambo.
Hallelujah.
Kabisa. Ilikuwa tunafanya mwezi wa angalia huku nakuja. Wewe mbona mnanihangaisha sasa na mimi?
Kwanza hakuna marehemu mbaya, utasikia kama ulikuwa mlevi utasikia kale kaka jamani, hata alikuwa akijilewa anaenda kulala. Ila kipindi bado uko hai unasikia nione huko sura kama shangazi yako. Ila ukifa ndugu yangu unakuwa bonge la mzuri. Alafu kama ni kijana utasikia yule mkaka amekufa jamani, yaani ulikuwa ukimwangalia ni baba yake mtupu. Sawa. Alafu kingine, unajua Tanzania tuna tabia ya kumaliza. Mtanzania akikwambia naenda ya mwisho, kaa vizuri, yani rekebisha kiti kwa sababu utasikia. Nipende kuwashukuru wageni waalikwa na wanafunzi kwa kuja hapa, japokuwa naona hali ya hewa sio nzuri, ila naomba nimalizie, muda unabana kutokana na ratiba zinavyoendelea, naomba nimalizie. Ila kabla sijamalizia, naomba nimshukuru kwanza Mwalimu Tanzania, Mwalimu Lingu, mkuu wa shule kwa nafasi aliyonipa. Ila kabla sijamaliza hapa, tanukuu hotuba ya baba wa taifa alipokuwa akisema tupendane kama wavuta sigara. Unaona? Ila sio vyema kuishia hapa, sio vyema. Naona mazingira yanapendeza. Yaani hatuna tabia ya kumaliza. Sawa. Unapoambiwa na Mtanzania tunamaliza, kazi ipo. Japokuwa mambo ya siasa.
Wazazi, naomba mchangamke jamani, mvua ipo tena hiyo. Wazazi mchangamke vizuri. Hey. Wazazi, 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 changamkeni jamani, sherehe yenu. DJ, hujawahi niangusha hapa, ndo naanza sasa kuwasha moto. Niambie.
Ameshasafisha. Mgeni rasmi tu atakapoingia tu tunaanza show za kibabe sasa. Zenyewe kabisa. Lakini unakumbushwa tu kwamba leo kutakuwa na mambo mengi sana hapa. Watoto wataenjoy, watoto watapigwa picha. Lakini pia walimu wenyewe hapa wataonyesha show zao za kutosha. Mgeni rasmi amependeza. Nikimcheki nyuma huko na profesa wapo wameng'aa tu, anafurahisha.
Achilia baraka zako kaonekane katikati ya sherehe hii Mwokozi. Nikiomba na kuamini, amina.
Nimepewa kazi ndogo hapa ya kumkaribisha makamu mwenyekiti wetu wa bodi aweze kutufungulia sherehe yetu ili mambo mengine yaendelee kwa kasi sana. Najua leo ni sherehe, lakini ijawe na burudani ili watoto wetu wafurahi. Ndugu mwenyekiti wa bodi na ndugu mgeni rasmi, naomba nimuinue mwenyekiti wa bodi aweze kutufungulia sherehe yetu tuendelee. Karibu sana mwenyekiti.
Sherehe safi, mwangaza safi, mahafali ya 35 oye! Lakini pia kwa wazazi kiasi kiwepo. Baada ya kusema hayo, kwa sababu shughuli yangu niliyopewa ni ndogo tu ya kufungua sherehe hii, na mimi niseme kwa maneno haya machache, nimefungua sherehe hii, tunaweza kuendelea. Asante sana.
MC.
Juzi watoto 2000 na wapigisha mago ya hizi nja kwenye kamoso na shibe dele na tobo usta wapinzani Johnny Mozibe maisha ndana nifanya niandike hii mistari Mungu kanipe hizi chanya kuhasi kazweka mbali 0 mpaka 1 ni mipango ya manana ukiujulikana sasa takuiga nani ni mingi mitihani mpaka kutoka jangwani nasema toka shetani kwa sasa haiwezekani ya kale yamepita silete mapita picha na kamwe siwezi sita malengo kufanikisha elimu ya kwangu vita bidii kujibidisha maisha naja tafuta sijaja kuwakilisha maisha ya shule ni laana kala kamwe hutotoka bure hata ukifuba pita huku na kule pambana nuko kaa maisha yangu ni bure.
Okay, chia chia. Hey. In this life bila money sawa na big T. Life la school ndo litatuponya si hatuwezi kulipata kama hatuna bidii, and I don't think so kama kitasa na key. Japo na maswali mengi kwenye kichwa changu, nisikate tamaa na niepuke majungu, nisiwe mgumu sana kama ukoko na chungu, na education ndo kiboko ya machungu, na education imefanya tujuane, na education imefanya tuonane, na education itafanya tufaane.
Ndio imefanya tuonane, imefanya tujuane. Ndio, sikia. Watch your mouth, don't see good the countries, the honest people without You are also they are hard work and we do nice job also like Mwanamvua and the other teacher Tongolo. Elimu ni mali tena ndiyo ufunguo. Yani kama ni maji sasa ndo navua nguo. Kama uamini basi amini kweli huo, whatever doesn't kill you will make you strong. Na ndo maana nahamasisha sote tuishi kwa ndoto. Usipokuwa na elimu utapitia changamoto, na tena utaamini kwa maisha ni msoto. Maisha bila elimu sana jiwa bila mbawa. Utatumia nguvu ila huwezi kupaa, utachongesha kiti ila huwezi kukaa. Bila kushangaa wala bila kuzubaa, ila usisahau kulia kivulini, na hapo ndo utaelewa maana yangu mimi, manake hapa na hapa hujaza kibaba, kutumia diwani ulia kivulini na baba. Yeah.
Yeah. Hey. I love my country, sio kwamba najigamba, nilivyo na speed unaweza nita B, naishi kwa plani yani A to B. Naomba Mungu awaweke kwa bidii. Nikitazama mbele naona mlivyopendeza, mmekaa vizuri tena mmepangilia. So Mungu awabariki, awaweke miaka 100 na wazazi pia tunao. Calm down.
Ndugu mwenyekiti, ndugu viongozi wote mlioalikwa, itifaki ikiwa imezingatiwa, naomba kufanya utambulisho kwako mgeni rasmi ili uweze kufahamu wenzetu tulionao au tulikuwa tumewaalika. Ndugu mgeni rasmi, hawa wa bodi ya shule, naomba awasalimie apunge mkuu wetu wa idara kutoka ofisini kwake. Naona bado yuko njiani, lakini pia tulitarajia kuwa na mkuu wa kituo cha polisi. Kama tunavyojua kwamba sherehe zetu hapa lazima ziwe na polisi pia kwa ulinzi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, tunaye afisa elimu kata.
Asante sana. Sherehe oye! Sherehe oye!
Oi.
Form 4 mnatuangusha. Asante. Mimi naitwa Rashidi Mtafya, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Mwamkula. Asante.
Beatrice hajapunga hata mkono, nadhani ni mwalimu wa Mpandadege. Haya, basi hawa ndio wataalamu wanaoendesha gurudumu hili. Nadhani wazazi mmewaona eh? Asanteni sana. Lakini kwa namna ya pekee naomba kuwatambulisha wanafunzi wetu wahitimu ambao wametuleta hii leo hapa. Tumeamua kukusanyika kwa ajili ya kuja kuwaona wao na kuwaaga na kuwasikia wanasema nini. Naomba kidato cha 4 msimame mpunge mkono kwa mgeni rasmi na kwa vigelegele. Ndugu mgeni rasmi, hao ni watoto wanaoondoka leo, wako takriban 232. Naomba kuwatambulisha kwenu. Naomba niwatambulishe wanafunzi wanaobaki wa mgeni rasmi, pia kwa wazazi wawafahamu. Wanafunzi mnaobaki, mikono juu na kelele. Karibu. Sijasikia bado. Naomba msimame mpunge mkono, mpige vigelegele. Asante sana. Mwangaza itabaki kuwa hivyo au ndo wanaofuata. Lakini ndugu mgeni rasmi, naomba kutambulisha kwako watu wanaotuwezesha watoto wetu wafike hapo walipo, wanaowezesha shule yao iendelee kusonga mbele. Hawa sio wengine ni wazazi, mabibi na mabwana. Naomba wazazi msimame mpunge mkono kwa mgeni rasmi. Karibuni. Asanteni sana. Ila huwa nasikitika tu akina baba, sijui wanajificha wapi. Akina baba naomba msimame huko mpunge mikono. Ehe, asanteni sana. Basi ndugu mgeni rasmi, nafikiri kwa utambulisho huo nitakuwa sijamwacha mtu, na kama nimemwacha basi tutarejea tena kuwatambulisha. Naomba nimalizie. Alisema mmoja kwamba wao tumalize hapa. Nitambulishe kwako serikali ya wanafunzi. Yelo, naomba usimame upunge mkono na kaka mkuu. Ehe. Basi kwa kusema hivyo naomba niishie hapo. Asante sana.
You are the rescue when I need a hand. You are my rescue when I need your hand. Let me dance for you. Let me sing your glory. Let me say, oh.
Pamoja na Pendo Said.
Wameimba vizuri sana. Na kuna
Wanafunzi waliotokea hapa kuona waasa kama mlivyo hivyo, elimu yenu mlioipata msije mkajiunga kwenye hivyo vikundi, maana vitawaathiri na kuathiri familia zenu hapo baadaye mtakapotaka kuwa na familia. Lakini jambo lingine, mnaporudi mtaani, kuna kazi za kufanya. Wanafunzi waliotokea hapa kuona waasa kama mlivyo hivyo, elimu yenu mlioipata msije mkajiunga kwenye hivyo vikundi, maana vitawaathiri na kuathiri familia zenu hapo baadaye mtakapotaka kuwa na familia. Lakini jambo lingine, mnaporudi mtaani, kuna kazi za kufanya.
Nakushukuru sana mkuu wa shule ya sekondari Mwamkulu, umetoa wosia mzuri, bila shaka vijana wangu ni wasikivu na wamekusikia. Baada ya kusema hayo, naomba nitambulishe wageni kwanza ambao wameendelea kufika. Naomba kutambua uwepo wa mkuu wa shule ya East Kama, naomba asimame apunge mkono. Asante sana mkuu. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa mkuu wa shule Kasokola, kwa niaba ya mkuu wa shule, asante sana. Mr. Ndagije, wapungie tena mkono, hawakufahamu hawa watoto. Huyu ni mwalimu wa masomo ya kemia na biology na alikuwa hapa, ameanzia kazi hapa, tumemfundisha, ameenda Kasokola, sasa anafanya kazi huko. Naomba tena nitambue uwepo wa skauti. Sasa naomba niwape makamanda hapa waongee maneno machache juu ya swala hili.
Scout, be prepared. Kwa majina naitwa Kamishna John Alfred Nsombo, ndio kamishna wa majanga na maafa mkoa wa Katavi. Nimefuatana na kamishna wa wilaya ya Mpanda ndugu Stanislaus Boniface, ndio kamishna wa Scout wilaya ya Mpanda, yaani manispaa na Nsimbo. Mimi cha kwanza kabisa naanza kwa kuwashukuru, hasa kumshukuru mwalimu mkuu na mlezi wa skauti kati mtoto wako. Utayaona matunda ambayo atayapata yeye na atakayoendelea nayo. Tunamshukuru Mungu kwa wewe kumruhusu mtoto wako kuwa skauti. Asanteni sana skauti wote ambao mpo hapa, tunawashukuru. Mnamaliza shule lakini safari inaendelea. Mmenielewa jamani? Asanteni sana. Ni kazi kwenye maisha tulionayo. Karibuni sana.
Haya, makofi kwake.
Pia naamini watoto na wanafunzi wengine wote watazingatia yale yote mliyoambiwa. Sasa tunawakaribisha wale form 4 dancers.
Noma noma limemkuna kwenye mtima, sitaki nishauriwe kwenda nyumbani mapema. Jipepe inajasho mwili mzima, haya sasa vidawekea tena, zungusha tena, vidawekea tena, zungusha tena, vidawekea tena, zungusha tena, vidawekea tena, zungusha tena.
hey. Wapigieni makofi. Wapigie makofi hao.
Piano iyo E, piano iyo A,
Unaruhusiwa kutoa chenji kidogo kwao. Unaruhusiwa kuwatuza wazazi.
piano iyo A,
Wewe. Unaruhusiwa.
Lazima irudiwe sababu nataka tena. Noma noma limemkuna kwenye mtima, nishauriwe kwenda nyumbani mapema.
Wewe. Wazazi mnaruhusiwa, vigelegele wazazi.
Haya sasa vidawekea tena, zungusha tena, vidawekea tena, zungusha.
Leo ya kuweza kutufikisha mahala hapa. Vile vile napenda kuwashukuru walimu wote kwa kazi wanazozifanya kwa watoto wetu. Niwashukuru na wazazi tuliokumbuka kuwaleta watoto wetu kwenye shule. Mambo yanapendeza.
Sio? Nawapongeza watoto wetu kwa kufikia kilengo hiki cha kufikia muda huu. Poleni sana na mambo yaliyowapata njiani njiani hadi kufikia hapa. Mmeruka visiki vingi. Hongereni sana. Sitaongea mengi. Ninachopenda
Wazazi, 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 wazazi. Wapi wingu? Wazazi. Ingieni wazazi. Weya. Weya. Wazazi. Wapi Kashatila? Wapi mama na biashara? Cheza, cheza. Eyo. Asante sana. Piga makofi kwao. Piga makofi kwa wazazi wenu jamani. Piga makofi, piga makofi. Shangilia, shangilia. Good. Haya. Baada ya hapo kutakuwa na neno MC namba 2.
Asante. Ndio.
Wewe Black Member.
Makitalema, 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 oh Makitalema, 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 oh Makitalema.
Wewe che
Samani, nitakupa baki nami, wengine sitamani, kama umeshushwa yani, ingweni mtu wa maji, mtoto na vitu laini, nusu nipigwe pini, mefunga shada kebi, sio popular, anaficha kabisa na Dracula, wasilete ubishi vigakula, ingoma na kata ni sangula, oya sangula, sio popular, naficha kabisa na Dracula, wasilete ubishi vigakula, ingoma na kata ni sangula, oya sangula.
Ishe Black Member. Black Member. Ishe
Makitalema, Makitalema,
Makitalema. We Makitalema. We Makitalema. Makitalema. Twende Black Member. Twende Black Member. Twende. Moja, mbili, cha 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 tatu. We.
Nimetia nanga, mlevi wangada,
Eti twende. Eti nini?
Saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako, ila siku nzima sijaona simu yako.
Eti nije tuongee. Mama.
Unaniona mikeke, unaniona mimi fala.
Isho.
Siendi wanangu, siendi.
Yes.
Hatuma ya kutolea, lakini siendi. Nauli yake nakula, lakini siendi. Siendi, nasema si, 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 ai mama, si.
Asante, asante, tutakuja.
Tunawajibu wamesema.
Tunamalizia. Piga makofi, asante. Piga makofi. Nitakuja.
Lazima irudiwe sababu nataka tena. Noma noma limemkuna kwenye mtima, sitaki nishauriwe kwenda nyumbani mapema.
Karumbete, faster. Haraka haraka jamani, muda.
Amani Sara Ibrahim, Adam Dixon, Lucas Medali, Justin, Christian, Tepa, Tepa, Alima, Salma, Frank James, Enrico, Richard, Charles Benedicto.
Haya, asante.
Kwanza namshukuru Mungu muumba mbingu na dunia. Leo ni siku njema, wote tunasherekea. Form 4 anamaliza, wote tunafurahia, tufurahi kwa pamoja. Form 4 anamaliza. Leo ni siku njema, wote tunafurahi, tuleta mpaka sasa tuko sawa. Yeah. Nikisema bye wote mnasema bye. Form 4 bye. Ndugu zetu bye.
Shinikizo katika maji linaweza likategemeana na kina. Haya, wote tunaona, tutaanza kuelezea ni kwa namna gani ili.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda, risala ya wahitimu wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Mwangaza mwaka 2024. Ndugu wazazi na ndugu wageni waalikwa wote, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu mwingi wa rehema na neema kwa kutupa nafasi na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kufurahi pamoja katika siku hii muhimu ya sherehe. Ndugu mgeni rasmi, mimi nimepewa jukumu na wanafunzi wenzangu na shule kwa ujumla kukaribisha wewe utuazimishie hafla hii kwa nafasi zako. Na mbili ambao wote ni wahitimu wa kidato cha nne. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2021 tulianza wanafunzi 242, lakini kutokana na changamoto tofauti tofauti kwa sasa tupo wanafunzi 232.
Risala iko vizuri. Mgeni rasmi na naona ameipokea vizuri. Safi sana.
Ah,
Ningesoma nisingekuwa nalia, ningehenyeka. Yeah, waliniambia ila nikayapuzia, sasa hivi nateseka. Yeah, karibuni Mwangaza Sekondari ni shule bora. Yeah, niwaambieni ni shule kwanza bora kwa kufaulisha. Yeah, math, chemistry tunakimbiza physics, Mwangaza hatuna mazoba wa kufeli sayansi, history, Kiswahili tunakimbiza civics, Mwangaza hatuna mazoba wa kufeli history. Aya tusome sawa ati pia sayansi, Mwangaza tufeli kizembe zilo hatutaki, tumeamua kusoma uzembe hatutaki.
Shangilia.
Tongolo tunakupa pongezi pia wazazi, Mwangaza hatutaki, zilo hatutaki.
Piga makofi kwake kwa Tongolo.
Jamani tusome sana, zilo so mtaji, Mwangaza hatutaki, zilo hatutaki. Jamani tusome sana, zilo so mtaji.
MG. Mwangaza ndio hiyo. Physics imelala, Kiswahili kimelala, math imelala. Utaona tu leo vitu vya kutosha. Lakini baada ya hayo zawadi wajiandae. Zawadi akiongozwa na mimi.
Usiwe mvivu, nawe soma sana, acha wivu. Yeah.
Kuna gimbo hapa.
Mlikuwa wavumilivu, na ndo maana leo mnakula mbivu.
Kuna gimbo. Hey, cheki. Tunafuata kama kawaida.
Yeah. Hawakuwaza mapenzi wala hizo pesa. Kweli muwalikesha leo siku ya sherehe. Oya leo sherehe. Maticha wakuchoka kufundisha, wazazi wakawasomesha, leo siku ya sherehe. Oya leo sherehe. Mwangaza huku huku huku. Leo huku huku huku. La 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 la. Yeah. Ah, kufeli kubaya usiposoma, ila kwa naosoma kupasi lazima. Yeah. Wajifunze kwa wanaosoma, alafu achana na hao wasiosoma. Wenye uvumilivu wala mbivu leo, waliopambana ndio hao leo, ndio maana kuna sherehe.
Naomba wa vyeti mjiandae.
Oya leo sherehe.
Tunawasubiri nyie tu wa vyeti mjiandae, tunakwenda.
Wenye uvumilivu wala mbivu leo, waliopambana ndio hao leo, ndio maana kuna sherehe. Oya leo sherehe. Hawakuwaza mapenzi wala hizo pesa. Kwa elimu walikesha, leo siku ya sherehe.
Wa zawadi naomba mjiandae.
Oya leo sherehe. Maticha wakuchoka kufundisha, wazazi wakawasomesha, leo siku ya sherehe.
Ofisi ya taaluma na nini na mkuu wa shule mgeni rasmi,
Oya leo sherehe. Mwangaza huku huku huku.
naomba ujiandae vizuri.
Leo huku huku. Mwangaza huku. Leo huku huku. Leo huku. Mwangaza huku huku. Leo huku.
Asante, asante, asante sana, asante. Hapa. Hey, MC namba 2 kamata hii.
Waliofanya vizuri kwa mujibu wa taratibu zetu za hapa shuleni. Karibu sana ndugu mgeni rasmi uweze kutoa zawadi. Asante. Taaluma.
Asante mkuu wa shule pamoja na meza kuu. Naomba tusikilizane, tuwe makini. Hiki kipengele kinahusu zawadi. Zawadi zetu zitaanza na walimu wetu ambao wamewezesha Vijana wetu ambao sasa hivi tunazungumza wapo kidato cha tano na baadhi wapo kidato cha tatu, tupo nao hapa sasa hivi. Hivyo basi shule pamoja na walimu kwa ushirikiano wote tunaanza upande wa walimu. Baada ya hapo watafuata wanafunzi. Zawadi hizo zitatolewa kulingana na nafasi ambayo wanafunzi ambao wanahitimu, lakini pia kutakuwa na wanafunzi ambao walifanya vizuri kidato cha pili mwaka 2023. Naomba nianze na walimu ambao wamefundisha mwaka 2023 na kuwatoa wanafunzi wetu vizuri, na sasa wapo wengine vyuo na wengine wapo ngazi ya kidato cha tano. Male Sungwa, somo la uraia civics.
Haya, mwingine ni Rashidi Sanga Polanzi, somo la history. Anayefuatia Mwalimu Peter Chotumganga, somo la geography. Anayefuatia ni mkuu wa shule, naye kwa nafasi yake kama mwalimu wa somo la Kiswahili. Karibu mkuu wa shule.
Atafuata Madam Beatrice Chipalo, somo la Kiingereza. Ajiandae mwalimu wa somo la fizikia, Mwalimu Alex Jidai. Afuate mwalimu wa somo la chemistry, Madam Gulila. Afuate Madam Tusanyenge Masika, somo la biolojia. Afuate Mwalimu Alex Jidai, somo la basic mathematics. Afuate Chula Jengela, somo la biashara commerce. Chula Jengela. Afuate Christina Kiposa Benjamin, somo la literature and English. Afuate Mwalimu Peter Januari, somo la bookkeeping. Sasa tunaenda wale walimu ambao waliwawezesha kidato cha pili kufanya vizuri mwaka 2023. Wa kwanza ni Hamida Ali, somo la civics. Mwalimu wa idara tunaomba aje apokee kwa niaba. Afuate Ezekia Mwahegwa, somo la historia. Afuate James Nogo, somo la jiografia.
Le général Dangote, le grand Mobao, Mama Dangote,
Ashura Ali Matemalala, somo la Kiswahili. Grace Jonathan Mangale, somo la English language.
Idi Santos.
Afuate Hamenya Ruben, somo la fizikia.
Ezekiel Bujiku, somo la chemistry. Leo ni mtaalamu wa kemia. Sio video shuta tu, lakini pia ni mwalimu wa biolojia. Jonathan Robert Mtanzania. Afuate Hussein Malugulu, Basic Mathematics, tunaona kama ni MC tu peke yake. Afuate Chirwa Jengela, somo la Commerce. Afuate Peter Januari, somo la bookkeeping kidato cha pili. Upande wa wanafunzi,
Physics imelala hapo.
Abedi Hilary Nziku, somo la Literature in English.
Literature, mambo ya Kiingereza. Hapo unaongea Kiingereza mwanzo mwisho. Dogo yuko vizuri, yuko vizuri.
Daniel Geoffrey Mnyama, somo la bookkeeping.
Bookkeeping.
Ryan Elibariki Makange, somo la Commerce.
Commerce hapo, mambo ya biashara, Makange. Fanya mambo, fanya mambo, kimbia.
Lakini pia katika wanafunzi hao walionekana wakifanya vizuri, miongoni mwao ambao watawawakilisha kwa ujumla, upande wa wavulana atakayewakilisha ni Francis Gilbert Joakimu.
Francis. Safi sana dogo.
Atafuata upande wa wasichana atafuata Tabu John Magunguli.
Huyu anawakilisha wote, maana yake masomo yote anaperform vizuri sana. Yuko vizuri.
Tabu John Magunguli.
Mzazi wa Francis uko wapi? Mama kanilea sana huyu, kanipanda kwake.
Basi inaonekana hayupo, basi tuendelee wengine.
Njoo, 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 yuko vizuri. Ndio maana anapata vyeti vya ukweli.
Tabu John Magunguli.
Mama piga picha.
Tunaenda kipengele kingine ambacho miongoni mwa ambao watawawakilisha ni Alexi Elisha Kasaka upande wa nidhamu. Upande wa wasichana ni Furaha Mbula William.
Nani?
Furaha Mbula William.
Yuko vizuri. Kasimama, yuko vizuri, yuko vizuri.
Tunakuja kuangalia upande wa viongozi ambao tunaandaa kwa ajili ya taifa la kesho. Kuna Kevin Philibert Ngula,
Kevin kiongozi bora.
Grace Charles Peter,
Grace Charles Peter, viongozi bora. Unaweza ukashangaa miaka ijayo kama rais. Tunaanzia hivi hivi, viongozi bora. Asante sana Kevin na Grace.
mawaziri wa michezo hao.
Michezo kitu kandanda boli.
Iman Alfan Zos,
Amani. Mzee wa boli.
mzee basket huyo.
Basketball. Ya. Anatembea kibasket, yuko sawa.
Upande wa wasichana Naomi Paul Kuba.
Paul Kuba. Ulicheki wenyewe tu mwenyewe. Yuko amesimama. Mtaruma twende. Tuendelee Mtaruma.
Tunafuata wanafunzi ambao wamefanya vizuri, ni hao wanaobaki.
Wafanya vizuri nini?
Upande wa taaluma kidato cha kwanza mwezi wa 6 mwaka 2024. Tunaanza na Emmanuel, kimbia hapo.
Kimbia, kimbia dogo, tunaenda na muda.
Mtemi Salehe Hamisi.
Tony Sale Abisi. Temi hayupo. Twende.
Salehe Loti Samueli Enoki Lalago.
Sale Enoch Lago, faster.
Samueli Enoki Lalago.
Samueli.
Upande wa wasichana amewakilisha Joani Hamisi Jumanne.
Johari Hamisi Jumanne. Ya. Safi sana. Mtaruma twende, twende Mtaruma.
Tunakuja wale wanafunzi wa kidato cha tatu ambao walifanya vizuri mtihani wao wa kidato cha pili mwaka 2023. Hawa walioongoza division 1 ya pointi 7.